Hilo swala asilifanye tena la kutangaza kutafuta mchumba mtandaoni.
Kwamba okay. Ndugu mtazamaji, tunaendelea kupiga story. Unayemwona mbele yako ni mama wa Mwanakombo. Mwanakombo bwana, tulipiga naye story hapa akatueleza vitu vingi. Kwanza swala zima la kutafuta mchumba kwamba amekaa kwa kipindi kirefu, na mama ametuambia kwamba ana miaka 30 kweli, na kipindi chote yuko hakuwahi kuolewa na vitu kama hivyo. Hivi alituambia kwamba alitunza wasichana wake kweli. Hivi ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli, ndiyo.
Umewalea kwenye malezi mazuri.
Ndiyo, nashukuru Mungu kwa hilo. Kwa kweli nimewalea katika misingi mizuri ya kidini hivyo. Kwa hiyo kweli mpaka anaolewa alikuwa hajawahi kukutana na mtu.
Mume wake pia alithibitisha hilo swala. Mimi niwape pongezi.
Asante, tunashukuru.
Baba anasemaje? Yaani anamaanisha mume wako mpaka dakika hii hapa anazungumzaje hili swala?
Upande wa baba yake kwa kweli naye naweza nikasema kama ameghafilika kwa hilo swala kutokea. Naye hivyo kama mzazi nafikiri naye anaumia na anajutia hivyo, kwa sababu si unajua wazazi upande wa kiume lazima atakulaumu mzazi wa kike kikishatokea kitu. Lakini ndio hivyo, naye anajisikia vibaya kwa sababu ni mtoto wake pia.
Ndio ile kauli mwana mpumbavu si ndo mzigo wa mamake.
Ndio wanavyosema, lakini sio kweli.
Kumbe anakuwa sio mzigo wa baba.
Hapana, wote, kwa sababu si mtoto wenu wote.
Ila mambo angeenda sawa.
Ndio anasema hivyo.
Kuna wadogo zake wengine natamani kufahamu pia maisha yao japo kwa uchache. Kuna mdogo wake ana miaka 22, yuko wapi? Yaani anaishi wapi?
Mdogo wake yeye hayupo, yupo na maisha yake, ameshaolewa. Ndio.
Na ana watoto maana.
Ndio, ana familia tayari.
Naye alitangaza hivi hivi au ilikuwaje?
Hapana, yeye hakutangaza. Mwenyezi Mungu alimjalia akaja mtu akamchumbia akaolewa.
Kuna ule utaratibu wanasemaga kwamba sijui mkubwa hawezi akabaki nyumbani afu mdogo akaolewa. Mlikubali kumwozesha hivi hivi au ilikuwa ni mila za kizamani au imekaje kaaje?
Hapana, hizo ni mila za kizamani. Yoyote anayeanza anaolewa.
Kwa miaka 30 binti yako hajafanikiwa kupata mwanaume. Wewe kama mzazi haukuhisi kama ni laana labda?
Hapana. Mimi nafikiri kwa imani yangu sikuhisi hivyo. Japo yeye tu alikuwa anajisikia hivyo, lakini mimi sikuhisi kama ni laana wala nini. Mimi ninachojua kila jambo Mwenyezi Mungu anaandika kwa wakati. Ndio.
Ni swala la muda.
Ni swala la muda, japo ndio hivyo yeye alikuwa anaumia anaharakisha mambo, lakini mimi nafikiri angekaa atulie, Mwenyezi Mungu angemjalia muda wote saa yoyote.
Umesema watoto wanne.
Ndio.
Umeniambia mmoja. Hao wengine?
Wengine wapo, mwingine yupo, wengine wako shule. Wadogo zake wawili ndio wameolewa.
Nimekumbuka jana nilipokuwa nafanya mahojiano na yule mume wa Mwanakombo aliniambia kwamba ana miaka 50. Mlikubali vipi hili swala?
Sisi kama wazazi tulikubali kwa sababu tukajua wenyewe ushapendana. Kwa sababu sisi tuliletewa na yeye mwenyewe mhusika. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatuna budi kukubali.
Hivi manake binti akitaka kuolewa huku kwenu, manake mnakaa zile mnamfunda nini si zipo?
Zipo huku kwetu.
Anaye pia alipitia hizo.
Alipitia, yani kila hatua hizo ni lazima kwa huku kwetu Tanga ndio mila zetu hizo.
Ni na samani lakini hivyo wanasemaga Tanga sio na kwenye ndoa nini?
Hamna bwana.
Ni uongo.
Hamna, ndio unavyosema, lakini si kwetu ndio hivyo, lazima mtoto binti unavyomwozesha lazima hivyo umfunde, ukamwelekeze jinsi ya kuishi na mume. Ni hivyo.
Sasa kama mnamwelekeza jinsi ya kuishi na mume, hamuoni kama anavyokimbia hivyo ndoa yake kati ni vitu vya kukaa tu na kuzungumza, kama anakosea?
Hapana, kwa hiyo mambo aliyokutana nayo huko, hapana, mimi sioni kama anakosea. Ingekuwa masuala mengine madogo ya kurekebisha, unaweza ukasema sawa, lakini kwa hayo masuala hapana. Hapo akosei. Hayo ni mambo mengine, ndio.
Una nini cha kuwashauri mabinti ambao labda na wenyewe sasa hivi wanatamani kusema wanatangaza wanatafuta mchumba, vitu kama hivyo?
Mi ni washauri mabinti, mkae mtulie, msubiri kudra za Mwenyezi Mungu, msiharakishie maisha. Hilo swala la kuolewa lipo, kama Mwenyezi Mungu kakupangia muda wote, saa yoyote litakuja. Ni hivyo eh.
Alafu kuna kingine nimekumbuka hapa. Binti yenu bwana aliolewa mke wa pili. Mlikuwa mnajua hilo swala?
Hilo swala la kusema ameolewa mke wa pili, ndiyo tulikuwa tunalijua.
Alikuwa tu ni sawa.
Ni sawa kwa sababu dini inaruhusu sisi kidini yetu. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo tu la kawaida. Ndiyo.
Bwana, ni vitu vingi kweli kweli. Mtazamaji ambaye unaendelea kunifuatilia, tupo na mama yake na Mwanakombo, na of course tunafahamu vitu vingi, tuweze kujua vitu vingi vya kwenye maisha haswa kwa upande wa Mwanakombo. Mwanakombo bwana amekuja ameumia. Hivi ulimuona kwanza kama alivyoumia?
Ndiyo, nilimuona.
Amesema amekatwa sikio, hivi ni kweli?
Ni kweli, ndiyo, amekuja na majeraha hapa. Kweli ndio hivyo, inasikitisha sana. Ni kama mzazi niliumia sana.
Pole.
Asante.
Mambo mazito.
Ni kweli kabisa.
Aha, usema kwamba nilikuwa nataka nikuulize ni kwamba yule mwanaume akimtaka mke wake, lakini uliniambia kwamba mtamsikiliza binti yenu. Tuma ujumbe kwa mwanaume ambaye alikuja kumuoa Mwanakombo.
Ujumbe wangu mimi, tunamtafuta tuweze naye kuthibitisha kama kweli hayo mambo anayotaka kusema, maana yeye anavyotaka amrithishe mwanangu. Kwa hiyo nataka nijue hiyo ni kweli, je, ni kweli anataka amrithishe mwanangu hayo mambo yake? Nataka nisikie kwanza kauli kutoka kwake. Ndio.
Yeye alisema ni kweli.
Hapana, kwa kweli kwa hapo hatuko tayari. Hapo tunachohitaji tu ni talaka. Sisi hatupo tayari kwa hayo mambo.
Kwa sababu yeye alisema kweli vile vitu, ngoja nikupe sasa, nikupe tuongee umbea. Kwa sababu kabla hajafika alisema kwamba yeye alipewa yani vile vitu anavyo na alipewa masharti kwamba kabla hajaoa inatakiwa yule mwanamke ambaye anamuoa amtaarifu kabla, lakini yeye alichokosea ni kwamba hakumtaarifu yule mke wake kabla mke wake, lakini mke mkubwa anavijua vitu vyote hivi yani na anavivumilia.
Ndiyo. Kabla.
Kwa hiyo binti yenu maana hakuambiwa kabla, na alisema hakumwambia kabla kwa sababu alikuwa anampenda. Yani alitokea kumpenda sana baada ya kumuona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anavijua. Kwa hiyo akija hapa sana hapa sasa huo umbea kwamba akija mjue kwamba ni kweli hivyo vitu ni vipo na anavithibitisha kwamba yani anatakiwa kweli kumrithisha. Kwa hiyo wazazi sasa hapo mtajua wenyewe. Huo ni umbea nilikuwa nakupa kama mzazi. Na umesema kwa sababu utamta nini? Tanini kwa mfano kama ilikuwa ni kweli nini?
Hatupo tayari.
Ila ndio hivyo sasa, ndio vitu viko kweli.
Ndiyo. Sawa, lakini si hatupo tayari. Mimi tunaomba andike tu talaka aweze kumpa binti yetu.
Ikitokea kwamba amekubali mwanaume sasa kubadilika na kuamua kuachana vitu vyote abaki na binti yenu, itakuwaje?
Hapana, bado pia hatuwezi kukubali.
Sasa ameamua kuacha kila kitu.
Hapana, hatuwezi kukubali. Yani kwa hayo mambo yanayotokea kukubali, hapana. Hatutaweza.
Ila kwa maelezo yake alisema kwamba anampenda sana binti yenu na of course anatamani kufika naye mbali. Yaani sasa hapa mimi nawapa tu za ndani zile kwamba anampenda na anatamani kufika naye mbali. Kwa hiyo kama ikitokea anaamua kubadilisha, msamehe.
Hapana, haitawezekana kwa sababu binti mwenyewe hataki, na sisi kama wazazi hatuwezi kuliruhusu tena hilo lijitokee kwa sababu tulishafanya kosa, kwa hiyo hatuwezi kurudia kosa tena.
Sasa hivi ikitokea mwanaume anataka kumuoa binti yenu, mtafuata vigezo gani? Yaani mtachunguza nini na nini ambavyo mtahisi kwamba vitakuwa sawa?
Vigezo sasa hapo inabidi tumwachie kazi kwanza yeye mwenyewe. Kwanza wachunguzane na yeye mwenyewe, tuwape muda, wapeane muda mrefu, yani wachunguzane, aweze kumjua mwenzake, tabia zake, waweze kujuana vizuri, yani tuseme. Asikurupuke kama alivyofanya mwanzo.
Kwa hiyo msalaba mnamwachia mwenyewe.
Ndio.
Si bwana, tunashukuru kwa muda wako.
Ndio.
Kama kuna lolote basi tutakuja kukuambia, lakini za ndani kabisa nimekuchemezea kwamba anampenda sana binti yenu. Ikitokea bwana, msameheni.
Hapana, itawezekana.
Una nini cha kusema labda kabla tujamaliza?
Cha kusema mimi nashukuru tu hivyo kwa kuja kunioji, lakini pia ni washauri, yani sina la kuongeza zaidi ya kuwashauri mabinti hivyo, wasiwe na haraka, wasipaparikie ndoa kwa haraka, wawe na subra.
Ila Mwanakombo alisema kwamba umri ulikuwa, anaona umri ulikuwa unaenda, ndio maana akaamua kufanya hivyo vyote.
Hapana, kwa umri wake mimi sidhani kama ulikuwa tayari umeenda, ni bado sana. Eh, yeye tu alikuwa na wasiwasi.
Alikuwa anaogopa.
Eh.
Mtazamaji wangu, tulikuwa tunapiga story na mwanamama na of course ametuambia vitu vingi, ameacha ushauri wake kwa mabinti namna gani ya kufanya mpaka kufikia kwenye ndoa, si ndio?
Ndio.
Mimi nikuache kwa sasa, bye bye and see you until the next time. Mwanakombo ni mtoto wa ngapi kuzaliwa kwa upande wako?
Mwanakombo ni mtoto wangu wa kwanza kuzaliwa. Ana wadogo zake wengine, lakini yeye ndio binti yangu wa kwanza.
Ah, ndio mtoto wa ujanani mwako.
Ndio.
Mtazamaji, tunaendelea kupiga story. Huyu ni mama yake na Mwanakombo. Kama umekuwa ni mfuatiliaji wa stori hii hapa, unaweza ukawa sambamba na mimi kabisa kwenye stori hii hapa. Tulipiga stori na Mwanakombo, na Mwanakombo alisema kwamba anatafuta mchumba na of course alifanikiwa kupata mchumba, na mchumba huyo alikuwa wa kutoka mkoani Dar es Salaam. Akafunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka mkoani Tanga na of course akafanikiwa kuingia naye kwenye ndoa Mwanakombo. Sasa tupo na mama, tupige naye story tuweze kujua safari ya mwanaye mpaka kuamua kutangaza kutafuta mchumba, maisha yake mengine ya kawaida kabisa ya Mwanakombo, tuweze kufahamu vitu hivyo. Ungana na mimi na of course kama ni mara yako ya kwanza, make sure chini ya video hii hapa hayo maandishi mekundu ama meusi yaliyoandikwa subscribe, unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama kengele ili tuendelee kupata update kibao ambazo tunakusogezea hapa hapa kila siku. Hakikisha una subscribe ili usipishane taarifa hizi hapa ambazo tunakuletea kila siku. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo, pole na majukumu.
Asante, pole na wewe.
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu.
Asante. Uliniambia Mwanakombo ni mtoto wako wa kwanza na of course ni mtoto wako wa pekee. Kwa dogo kwenye familia yako, yani kwa upande wa watoto wako, watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Na watoto jumla wanne, ila Mwanakombo ndo mtoto wangu wa kwanza. Yupo ana wadogo zake. Ndio.
Ah, mtoto wako wa kwanza. Baba yupo?
Ndio.
Ah, yupo kabisa.
Eh, yupo.
Imekuwaje kuwaje mpaka Mwanakombo akaamua kutangaza hadharani kwamba anatafuta mchumba wakati ni binti mzuri na of course anaweza kupata mchumba huku huku? Imekuwaje kuwaje?
Mwanakombo mpaka kufikia kutangaza hivyo anatafuta mchumba, nafikiri kwa sababu wadogo zake walikuwa tayari washaolewa, afu akiangalia yeye ni mkubwa kuliko wadogo zake. Pia nahisi alihisi labda hawezi kupata mwanaume kwa sababu miaka imeenda, miaka yake ana miaka 30. Kwa hiyo alikuwa ameshakata tamaa, ndio maana akaamua kutangaza hivyo.
Ah, hivi kwamba ni ana miaka 30 kweli?
Ndio.
Na wadogo zake maana yake anayemfuata ana miaka mingapi?
Anayemfuata ana miaka 22.
Ah, na ameolewa?
Ndio.
Ah, kwa hiyo aliona kwamba anazidi kuchelewa.
Ndio, aliona anazidi kuchelewa, akiangalia wadogo zake ambao wenyewe ni wadogo wameshaolewa, wameingia kwenye ndoa.
Ah, na wana familia zao.
Ndio.
Ilikuwaje kuwaje, ulijisikiaje alivyokuambia kwa mara ya kwanza kwamba mama, mimi natamani nitafute mchumba mwenyewe, yani nisisubirie niamue kutafuta mchumba mwenyewe?
Mimi kama mzazi kwa kweli, upande wangu mwenyewe ilikuwa inaniumiza kwa sababu ukiangalia kweli ni binti yangu wa kwanza, afu wenzio wameshaolewa. Kwa hiyo nikawa sina budi na mimi nikamruhusu aweze kutafuta.
Alijaribu kumshirikisha pia na babake au alikushirikisha wewe peke yako?
Hapana, babake hatukumshirikisha, tulijadili mimi na yeye. Kwa hiyo alivyonishirikisha mimi nikamruhusu.
Malezi yake, yani ukuaji wake ulikuwaje kuwaje? Na maanisha elimu yake pia alifika mpaka wapi, yani ilikuwaje kuwaje?
Elimu yake amesoma mpaka kidato cha 4. Malezi yake ni mtoto ambaye tu ana maadili mazuri, nimemlea mwenyewe. Hivyo.
Kwa hiyo ulikubali kabisa kwamba atafute mchumba?
Ndio, nilikubali.
Ulipokea taarifa, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kwamba alivyokuambia nimepata mchumba na mchumba baada ya kutangaza kwamba nimefanikiwa kupata mchumba?
Nilifurahi kama mzazi kwa sababu hilo ni jambo la heri. Ndio.
Kwa hiyo nilifurahi hiyo taarifa kwa sababu kuolewa ni kitu ambacho alikuwa anakisubiri kwa muda mrefu, afu amepata hivyo mchumba. Kwa hiyo ni jambo la heri, nilifurahi kiukweli.
Wakati amekwambia kwamba nimepata mchumba, alikwambia ni mchumba aina gani?
Hapana, hakuniambia ni mchumba aina gani, lakini aliniambia amepata mchumba na sio muda mrefu atamleta nyumbani ili aweze kufuata process.
Yule mwanaume mume wake ambaye ameolewa naye, tulipiga naye story, yani tulifanya naye mahojiano, akatuambia kwamba alifuata taratibu zote za kukamilisha swala zima la ndoa. Ilikuwa ni kweli au alikuwa anatudanganya?
Ilikuwa ni kweli, alimleta nyumbani, alifuata process zote mpaka akakamilisha ndoa.
Maana alilipa mahari, alifuata mshenga, si
Ndiyo, alifuata taratibu zote.
Binti yako aliolewa ndoa aina gani? Kwa sababu mwanaume alisema ndoa yake haikuwa haba, na tulivyoenda kwake atuonyesha nyumba ambayo anaishi, of course nyumba nzuri kweli kweli. Ilikuwa ni ndoa ya namna gani?
Kwa kweli ilikuwa ni ndoa nzuri ya kifahari, yani ilikuwa ni ndoa ambayo ya kuweka historia. Ilikuwa ni ndoa ya kifahari hivyo, watu walienjoy, tulisherehekea hivyo.
Asante. Ndugu mtazamaji, tunaendelea kupiga story na mwanadada na mama, sio mwanadada na mama yake Mwanakombo anatupitisha maisha ya Mwanakombo yalivyokuwa mpaka kufikia alipofikia kwa sasa hivi. Binti yako amekuwa ni maarufu baada ya kutangaza kwamba anatafuta mchumba na of course mambo yakaenda hivyo mpaka amefika sasa hivi. Binti yako mpaka sasa hivi ukiongea naye anasemaje?
Binti yangu kwa sasa hivi naweza nikasema anajutia kwa hatua aliyofikia. Kwa upande wake yani anajutia, naweza nikasema hivyo.
Anajutia.
Ndiyo.
Alivyorudi kwa mara ya kwanza nyumbani, wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya kwa sababu alipata ndoa hivyo, tumesherehekea, nimefurahi, ametimiza ndoto zake ambazo alikuwa anaziwaza kila siku zinamuumiza. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo tena ameenda akarudi. Kwa hiyo mimi kama mzazi nilijisikia vibaya.
Binti yako kuna vitu ambavyo alitueleza alikutana navyo kwenye ndoa na ndio chanzo ambacho kimesababisha tufunge safari mpaka kuja kwako na kukutafuta kwa ajili ya kuongea nawe mama. Amekueleza ni vitu gani ambavyo vimesababisha mpaka yeye kurudi? Yaani vitu alivyopitia kwenye ndoa yake.
Ndiyo, amenielezea, nilikaa naye chini, amenielezea kila kitu. Japo tunasubiri, mimi nasubiri huyo alokuwa mkwe wangu anielezee, je, hayo mambo ni ukweli au la.
Aliwaambiaje?
Alinielezea alivyofika kule, kwanza alikuta huyo mume wake kuna chumba alimwambia asiwe anakifungua. Baada ya hapo, katika kukaa kwenye ndoa, basi katika kukaa kwenye ndoa baadaye akamshirikisha. Ina maana yani yule mwanaume ana mambo anahusika na mambo kama haya ya madudu madudu, misukule misukule. Kwa hiyo mwisho wa siku akamshirikisha mwanangu Mwanakombo. Katika kumshirikisha Mwanakombo, Mwanakombo akaa anakataa, anataka amshirikishe sasa waungane wawe kitu kimoja na hayo mambo yake ya madudu madudu. Mwanakombo akawa amekataa. Alivyokataa Mwanakombo, baada ya kukataa akawa anaona mambo ya ajabu, mara amelala usiku amepigwa, mara kaamka ana majeraha. Kwa hiyo ndo mwanangu akakataa, baadaye akaamua kuondoka, ndo akarudi nyumbani kuja kunielezea.
Yani, okay. Wewe najua ni mke wa mtu na amefuata taratibu zote. Umekubali kumpokea?
Kwa hayo maelezo alonipa, alokutana naye hiyo situation alokutana nayo huko kwa mume wake, ilikuwa kama mimi mzazi ilibidi nimpokee, nimsikilize kwanza. Ndiyo.
Ikitokea kwamba mume wake akasema hivi vitu ambavyo alivyosema sio vya ukweli, kama familia mtakubali au itakuwaje?
Sasa hapo inabidi tumsikilize kwa sababu muhusika ni yeye na yeye ndo aloviona, yeye ndo aloenda kuishi. Kwa hiyo kama mtoto kathibitisha hivyo, inabidi hapo tena tukae chini tumsikilize yeye, yeye ndo alokuwepo kule.
Binti yenu kwa mara ya mwisho alisema kwamba yeye anataka talaka yake, hamna kingine ambacho anakihitaji. Akisema kwamba anataka talaka yake, mpo tayari kwamba binti yenu Apewe talaka au nyewe wazazi mtafanyaje?
Sisi kama wazazi kwa kweli tupo tayari. Ndiyo, tupo tayari tu apewe talaka. Kwa hayo mambo aliyokutana nayo binti yetu, tupo tayari.
Kwa mtaki mkwenu?
Sio tumtaki, ila kwa hayo mambo kwa kweli hapana. Sidhani kama kuna mzazi anaweza akubali hayo mambo, mwanae aingie kwenye hayo mambo.
Hivi kwa mfano akipewa talaka, okay, maana yake mali itarudishwa au haitarudishwa?
Hapo sasa inategemea.
Yani kama mwanaume akiandika maana yake mali hairudishwi.
Ndiyo, akiandika mwanaume mahari haiwezi kurudishwa. Ndiyo.
Bwana, ni story nzito kwa kweli. Binti yenu amesharudi nyumbani. Akatuambia kwamba likiisha ili swala atatafuta mchumba mwingine tena. Nyie kama wazazi mshakaa labda kudiscuss kwamba ili swala litakaje?
Tumekaa na tumekaa naye binti yetu, tumeongea naye, tumemkataza tena kuhusu hilo swala la kusema atafute tena, kwa sababu ameshaona madhara yake yeye mwenyewe, alikuwa hajui. Kwa hiyo kwa sasa hivi sidhani kama